Waziri Junior, unarudi kwa mara nyingine ndani ya jiji la Mwanza, ndani ya dimba la CCM Kirumba kama mwenyeji, lakini unacheza away kama wachezaji kambini, kwenye mazoezi, mnazungumza nini? Mmejiandaje kuelekea mchezo huu ndani ya CCM Kirumba?
Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kufika Mwanza salama. Kikubwa ni kufuata maelekezo aliyotupa mwalimu kwa ajili ya mechi ya kesho. So tukienda na maelekezo ya mwalimu basi tutapata ushindi.
Okay, asante. Maswali?
Waziri Junior Shentembo, mfalme wa CCM Kirumba. Narudi tena uwanja wa CCM Kirumba, umecheza sana pale na ni sehemu ambayo umefunga magoli mengi zaidi. Hii inakupa nguvu kiasi gani binafsi kama mchezaji, ikiwa una deni pia? Msimu uliopita ulifanya vizuri sana timu iliyotoka.
Ni jambo la kushukuru mimi kurudi Mwanza na kucheza mechi katika uwanja wa Kirumba kwa mara nyingine. So kwangu mimi promise ni kuendeleza kile ambacho nilikiacha. So hakuna zaidi ya kingine. Yeah.
Swali lingine?
Kwa kuongezea hapo, msimu uliopita wewe ndio ulikuwa mshambuliaji wa kizao, ulifunga magoli mengi zaidi, lakini hakufanikiwa kuwa top scorer. Msimu huu unatuahidi kushirikiana kwa kiwango gani na wachezaji wenzako pamoja na mwalimu Meke ambaye ni mwalimu mzuri kuhakikisha kwamba walau unatoa kimasomaso wa Tanzania?
Kikubwa mchezaji anafanya vizuri kutokana na mwalimu. Kwa hiyo nimepata mwalimu mwingine mzuri kwenye maisha yangu ya mpira. So muhimu ni kusikiliza yale ambayo nataka na kushirikiana na wachezaji wenzangu. Hope kila kitu kinaweza kikawa sawa msimu huu. Yeah.
Okay. Swali la mwisho?
Pengine utuambie sasa kwamba kwa mchezo wa hapo kesho mnakwenda kucheza na timu ambayo pia inahitaji matokeo, iko kwenye uwanja wa nyumbani. Kama wachezaji, mchezo huu mnajiandaa vipi kwamba ili kuhakikisha kwamba mnaibuka na ushindi, ukilinganisha kwamba timu inacheza ikiwa nyumbani? Nyinyi kama wachezaji mnazungumza nini kuhakikisha kwamba mnaibuka na ushindi?
Ni kuwaheshimu opponent, lakini pia na sisi ni uwanja wetu wa nyumbani, kwa sababu football haina home and away. Tunacheza 11 sisi na wao 11. So waliojiandaa vizuri ndo wanaweza kupata matokeo ya kesho. So kwetu sisi haina shaka ya kwamba wanacheza nyumbani. Unyumbani wao ni fancy tu, lakini ndani ya pichi 11 11.
Kanda ya Ziwa, Kati na Tanzania nzima, mko tayari kubrandi biashara zenu? Ndio wajumbe, hebu niazimeni sikio hapa. Biashara ni zaidi ya kuwa na duka, bidhaa, huduma, kampuni ama ofisi ya kufanyia biashara zenu. Nimewachanganya eh? Biashara ni branding. Yaani nikifikiria manunuzi au bidhaa, basi kichwani kuwe na jina la bidhaa yako ama kampuni yako. Hii ni moja ya sehemu za branding, na kazi hiyo tuachie sisi. VOT Media tupo kwa ajili ya kubrandi biashara yako. Tunatengeneza matangazo ya sauti na video ya kipekee yatakayomfikia mlengwa wako. Tuna design mabango, light box, roll up banner, car branding, t-shirt printing, name tag, posters, flyer, company profile, documentary za video na sauti. Sijasahau kuandaa muziki na mambo mengine mengi. Wajumbe, hutojutia kutangaza nasi, hutojutia kutuchagua VOT Media Mwanza. Huduma zetu ni za ubora na zenye viwango vya kimataifa. Tunapatikana Rose, barabara ya kuelekea chuoni Sauti, Nyegezi Kona, jijini Mwanza. Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi kupitia simu namba 0754715376 na simu namba 0765883202. VOT Media, tumechangamka.